Kenya kuna grupu mbili za viongozi. Kuna grupu ambayo tuko hapa leo tumeongozwa na Faruk, na hiyo grupu inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, grupu ambayo inasema kwamba ni lazima tuondoe umaskini katika nchi ya Kenya. Hii grupu yetu inasema kwamba Wakenya hawakuli kelele, Wakenya hawakuli maandamano, Wakenya wanakula maendeleo. Na hii ndio grupu ambayo inataka wakulima wa Kenya waweze kusaidika. Hii ndio grupu ambayo inasema mfugaji pia ana haki na mfugaji lazima asaidiwe na serikali ili kuendeleza mambo yake mbele. Hii grupu yetu ndiyo inataka kushughulikia watoto wetu wapate masomo. Hapo mbeleni nataka niseme haya. Hapo mbeleni nyinyi mnajua kabla William Ruto akuwe rais wa Kenya, wakati anachukua hatamu za uongozi tarehe Septemba mwaka wa 2022, katika mfumo wetu wa masomo ulikuwa kumeletwa mfumo mpya wa CBC, lakini wazazi hawako wanajua mtoto wa CBC ataenda secondary school ama atakuwa primary school. Ni Mheshimiwa William Ruto ndio amekaa akapanga masomo ya CBC, ikakuwa mtoto mdogo aendi secondary school, kwa sababu ingekuwa gharama kubwa kwa mzazi kupeleka mtoto wa class 6 katika secondary school. Akasema kwamba watoto wasomee primary school, alafu baadaye wakiwa wakubwa waende senior secondary school. Tupigie Mheshimiwa Rais makofi.